Kwa mara nyingine tena Zarina Hassan anafunguka juu ya boyfriend wake. Naweza sema ni kama anamkingia kifua hivi, maana mashambulizi yamekuwa ni mengi kweli kweli, na hata kama ingekuwa ni wewe lazima tungejisikia vibaya kwa namna moja ama nyingine. Watu bado kabisa hawajamzoea boyfriend wa Zari, na mbaya zaidi ile picha ambayo ilionekana kipindi kile akiwa na Diamond Platnumz, watu wanasema ina maana huyu alikuwa ni rafiki wa watoto wa Zari. Leo hii huyo huyo amekuja kuwa boyfriend wa Zari. Hata hao watoto pia jamani, si wanamdisrespect huyu jamaa wakimuona. Wanaweza hata kweli kumsalimia shikamo uncle ama shikamo daddy kama ambavyo wanawachukulia wanaume wengine ambao wanakuwa wana date na Zari. Ni jambo ambalo wengi sana walikuwa wanajiuliza. Lakini pia distance ilionekana kati ya wawili hao, kwa sababu ukimtazama tu huyu Shakib unaona kabisa kwamba ni mdogo. Yes, sasa Zari bana amefunguka kiundani zaidi. Nasema ni kwa mara ya kwanza kwa sababu hajawahi kuzungumza hiki kitu yani kama vile ambavyo anatuchambaga kivingine vingine, yani kwa maana ya kwamba ana record video, anatunyambua ama anatujibu, hajawahi kukifanyia hiki juu ya boyfriend wake. Ila tu kitu ambacho aliwahi kuzungumza kuhusiana na mwanaume wake ni pale ambapo kuna shabiki fulani alimuuliza kule Snapchat na kumwambia kwamba umempendea nini huyo mwanaume. Ndio Zari akajibu akasema kwamba huwezi jua, yani kwamba kile ambacho mimi nimempendea, na ndivyo ilivyo hata kwako wewe pia, kwa maana kwamba mimi siwezi jua ni kitu gani ambacho kimesababisha uweze kumpenda wewe mwanaume wako. Yani watu tupo tofauti, yani kile ninachokipenda mimi wewe hauwezi ukakipenda pengine, ama huwezi ukakijua. Kwa aliweza tu kumjibu vile yule shabiki, lakini kiundani zaidi ndo hii hapa Zari the Boss Lady ameenda viral kweli kweli, huku akitutajia umri wa boyfriend wake huyo ili tujue kabisa sio mdogo ama hayuko kwenye 20 zile ambazo watu walikuwa wanadai, sababu wengi sana wakimtazama huyu tayari walishambatiza miaka ya 25 hivi 24, wengine wanadiriki kusema hata miaka 19 ama 18 kulingana na yule mtoto wa kwanza wa Zari, kwa sababu inasadikika kwamba huyu jamani eti ni rafiki wa mtoto wa kwanza wa Zari, wakati alikuwa ni rafiki wa marehemu Ivan the Don ambaye ni mume wa Zari aliyefariki miaka michache iliyopita. Kwa hiyo kupitia kwenye Snapchat ya Zari amepata kuposti video akizungumza hiko. Yeye hapa ni kama anatujibu wale wote ambao tulikuwa tunasema kwamba yeye anadate na kijana mwenye umri mdogo. Kwa Zari amefunguka anasema kwamba boyfriend wake Shakibo anaonekana mdogo kimuonekano, lakini ni mkubwa, ana miaka 30 na anaelekea kutimiza miaka 31 Disemba. Na yeye kama Zari unafahamu ana miaka 42 anaenda kutimiza mwezi wa 9 kitu kama hiko. Kwa kwake umri huu hapa wa miaka 30, hiyo 31 inaenda kutimizwa, kwake Zari anaona ni kitu cha kawaida sana kudate naye, unaelewa. Alafu akaendelea kusema kwamba ni kama vile yeye ukimwangalia muonekano wake huwezi kujua kama natimiza mimi miaka 42 mwaka huu. Pia akiwa na Tiffah na Nillan unaweza kudhani ndo watoto wake pekee alionao, kumbe ana watoto wengine wakubwa. Kwa hiyo ndo kitu ambacho amekizungumzia Zari, yani kama vile ambavyo tukimuona yeye alivyo cute, anavyoonekana bado ni mdogo, unaona, yani huyu Zari hauwezi ukadhania kama anafikisha miaka 42. Lakini pia ukiwatazama Tiffah na Nillan unaweza ukaona kama ndo watoto pekee aliokuwa nao katika umri wake mdogo huo, wala na umri mkubwa, na kutokufikiria kabisa kama ana vijana wengine wakubwa wale watatu madume wakubwa kweli kweli. Ana mtoto wa miaka 19 Zari wa kwanza. Kwa ndicho ambacho pia hatuwezi kukidhania kwa mpenzi wake huyu. Tukimtazama tu hivi kwa muonekano wake mdogo, pengine kasura yake kama na miaka 18, hatuwezi kufikiria kwamba ni mkubwa, tunafikiria tunaishia kwenye 20, ila ni mtu ambaye ana miaka 30 anaenda kutimiza miaka 31. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Zari amekuja kutuambia. Sasa watu wanasema ina maana wewe Zari miaka 31 kwako unamuona ni mkubwa, miaka 30 sijui kwako unamuona ni mkubwa. Jamani, kuna watu wengine wanaondoa boriti machoni mwa wenzao wakati wao wenyewe machoni papa na boriti. Kwa sababu unaamini asilimia kubwa hata ya mabinti siku hizi wanadate na watu wenye Wenye umri mkubwa. Naamini pia hata wamama siku hizi wana date na wanaume wenye umri mdogo. Kwa hivyo japokuwa Zari amesema we are in opposite society, yani kwamba tupo katika jamii tofauti. Yani kama huko kwenu iko kitu mnachukulia ni usual, kwetu sisi ni very usual. Yani ni kawaida sana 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 kitu kama hiko. Yani kumdate mwanamume mdogo. Yani ni kawaida of course, na sio kawaida tu bali ni ile kupenda. Kwa hata huku wabongo wanamwataki tu huyu mwanamama, lakini ipo hivyo, hata hivyo vitu bado vinaendelea kufanywa, na sio kwa wabongo tu bali hata huko sehemu nyingine, nchi tofauti tofauti, hizi issue huwa tunazisikia mara kwa mara. Tukicheki movie tunakutana na mambo kama haya. Kwa hiyo mara nyingi ni kitu ambacho kipo na watu wanaendelea kukiishi. Kisa tu kafanya Zari ndo watu wanaendelea kumwataki ama kumwandama. Sema kwa kuwa watu walikuwa wanajua kama huyu ana miaka 25 huko mingapi ndo ingekuwa very so. Lakini anakwambia na miaka 30. Kwa hiyo ina maana yeye na ni kama tu, ni kama nani huyu? Naweza nikasema ni kama Kajala na Harmonize. Unafahamu Kajala na Harmonize wamepishana miaka 10. Yaani Kajala ni mkubwa kwa Harmonize kwa miaka 10. Harmonize ana miaka 29, Kajala miaka 39. Lakini ukija kwa upande huu huku wa Zari, Zari ana miaka 42, boyfriend wake ana miaka 31. Kwa amepishana miaka 11. Kwa ni kitu cha kawaida. Marehemu wetu Agustino, mzee wetu Agustino Mrema miaka 37, mke wake alikuwa na miaka 39. Age distance hapo uliona. Lakini mwanamke yule aliridhika. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unakiaccept? Ndio issue inapokuja hapo, upendo. Sasa watu huku wamekuja wameaka kweli kweli kwenye comment, huku wengine wakisema mambo mwacheni Zari. Pengine hata wewe una comment hapa una date na mtu ambaye bora hata huyo Zari. Yaani bora hata wewe mwanaume wa Zari. Pengine una date na yani mtoto watu wa sekondari na mambo mengine kama hayo. Huyu alicomment akasema maana yake hapo kwanza ncheke. Mwingine akasema kiukweli siwezi date mwanaume niliyomzidi hata miezi. Never my dead body. Sijuagi wengine huaga wanawezaje kumvulia nguo mwanaume aliyomzidi umri. Au ehe. Huyu anasema kwamba na huku Bongo watu ndio wanamshobokea na kumfanya maarufu. Kwao Uganda hata hawahangaiki naye. Kwa kweli huyu mwanaume kwa Uganda sijawahi kuonaga hata habari zake, ila huku Bongo hakika tungeifahamu peji yake ya saizi ingekuwa na followers kibao, kutokana na kwamba watu wanapenda sana kufuatilia mtu ambaye anakuwa karibu na Zari. Mwingine alicomment akasema talk Mama T Zarina boss lao. Huyu anasema sasa ndo kamzidi miaka mingi hivyo sijapenda. Mwingine akacomment akasema kiukweli. Anyway, huyu anasema kwamba dunia inamzuzua huyu mwanamke. Mwingine akasema kikubwa mnapendana basi, kila mtu atazikwa jeneza lake. Ukisikiliza ya walimwengu unaweza kufa labda ya siku. Yaani mtu anataka mpaka kupangia yudeti na nani jamani? Mimi binafsi nikipata mubaba ako na 72 years freshi, ili mradi ananipenda. Duniani kikubwa upendo, dhambi zipo tu. Mtu anayekutana na anayeua, anayetukana na anayeua wote ni jehanamu moja. Jamani. Mwingine alicomment akasema alafu asilimia kubwa hapa hamna hela, ndio maana Bongo kila mtu anahangaika na kibabu kizee. Ningekuwa na hela hivyo viajuza vyenu mngeviona kama mbuzi. I'm sure hakuna anyway, huyu mwingine akacomment akasema Kajala mkubwa wa Harmonize. Of course yani amerelate hapa kusema kwamba mnamsema Zari wakati hata Kajala na Harmonize ni hivyo hivyo. Unaona, huyu anasema kwamba the guy is 31 years na yeye mwenyewe ni 42. What is she trying to explain? Huyu anasema hata mimi ningekuwa na mpunga, wazee wa nini jamani? Mwingine akacomment akasema tell them Mama T, wengine humu wanalala na vizee vibabu haswa, yao hawayaoni, after all age is just a number. Furaha ya moyo ndo kila kitu bana, hakuna cha kuitana hivyo hapa. Anasema Zari nakupenda, ila acha ujinga wa kutembea na watoto, tafuta magumegume. Kwa hiyo wengi sana waliweza kucomment hapa Kwa Zari, lakini so far ndo kitu ambacho amekizungumza kwa habari ya mwanaume wake, amemkingia kifua, lakini pia ameweza kutujibu yes, na unaona kabisa namna ambavyo wameshibana siku hizi Zari na huyu mwanaume. Zari aweza akakaa hata wiki bila kwenda Uganda kumsalimu, yani hataki kabisa kumtengenezea mazingira ya huyu mwanaume kuwa anaenda yeye South Africa, sababu pengine hataki watoto wake sasa hivi awahusishe na huyu, maana tayari ameshawatambulisha wengi. Kwa sasa hivi ni yeye tu ndo anaenda Uganda akimisi, then anarejea, unaelewa.